Wa msalaba ainuliwe. Ninakusalimu kutoka madhabahu ya studio za Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka Morogoro, Tanzania. Jina langu ni Sabina Geleja, nikikuletea kipindi cha neno la Mungu, kipindi kinachoitwa Taa ya Miguu. Katika studio niko na msimamizi wa kipindi hiki, Mwinjilisti Godfrey Bakuza, na kwa pamoja tunakualika usafiri nasi kwa takriban dakika 59 zijazo. Tuombe. Mungu uliye mkuu sana, jina lako ni Yahwe, jina lako ni Jehova, jina lako ni Elishadai. Wewe ni mzee wa siku, pumzi yako yatosha kuyeyusha milima. Ni Mungu unayetisha, ni Mungu mwenye uweza usiowezwa na kitu chochote. Ni Mungu ambaye una ufalme usiotetemeshwa na kitu chochote wala na jambo lolote. Heshima, enzi na mamlaka na utukufu na nguvu vina wewe milele na milele, katika jina la Yesu, amina. Mpendwa msikilizaji, Taa ya Miguu leo inakuletea somo ambalo ni swali linasema, je, ni kweli umewaangamiza Waamaleki kabisa? Je, ni kweli umewaangamiza Waamaleki kabisa? Somo hili msingi wake ni maandiko katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ile ya 15 yote. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ile ya 15 yote. Katika hiyo sura tunasoma habari ambapo Mungu anamwagiza Nabii Samuel aende amwambie Mfalme Sauli kwamba anamtuma kwenda kuwaangamiza taifa lililoitwa Waamaleki, awaangamize kabisa. Maagizo ya Mungu yalikuwa ni kwamba Mfalme Sauli aende awaangamize Waamaleki na vitu vyao vyote na kila kilichomhusu Mwamaleki kiangamizwe kabisa. Waangamie wanaume, wanawake, watoto, mifugo, mali za nyumbani, yani kila kitu kinachohusu Waamaleki. Mungu alikuwa amemwagiza Mfalme Sauli kupitia Nabii Samuel kwamba kiangamizwe, kama ni kuteketezwa kiteketezwe. Nia ya Mungu ikiwa ni kufuta kabisa kumbukumbu ya Waamaleki juu ya uso wa dunia, kwa maana ni jambo ambalo aliahidi, alikuwa amewaahidi wana wa Israeli wakati wanatoka Misri wanaelekea katika nchi ya ahadi. Walipofika katika nchi ya Waamaleki, Waamaleki waliwazuia wana wa Israeli wasipite katika njia ile. Waamaleki wakaifanya safari ya wana wa Israeli kuwa ni ngumu, wakakataa kuwapa kibali cha kukatiza kwenye ile nchi. Unaposoma maandiko katika kitabu cha Kutoka sura ya 17 unakuta pale vita kati ya wana wa Israeli na Waamaleki, vita ambayo Musa anamwambia Joshua, tuchagulie watu watakaopigana na Waamaleki. Na vita ile ilikuwa inapiganwa bondeni, na Musa akasema yeye atakuwa juu ya mlima, na Joshua akafanya hivyo. Ilibidi wapigane na Waamaleki, wana wa Israeli ilibidi wapigane vita na Waamaleki ili kuweza kupata njia ya kupita waendelee na safari.
Kama umewahi kusoma Kutoka 17 au tuseme utakapokwenda kusoma sasa, utaona kwamba katika vita ile kulikuwa na siri moja ya ushindi kwamba Musa akiinua, akinyosha mikono yake juu, Israeli walikuwa wanashinda vita, Waamaleki walikuwa wanapigwa sana. Lakini kwa sababu ya uchovu wa mwili wa kibinadamu, akishusha mikono, basi Waamaleki wakawa wao ndio wanashinda. Ndio ile vita ambapo ikaonekana siri kubwa, inabidi mikono ya Musa ibaki imenyoshwa juu mbinguni muda wote, isichoke, isishuke chini, isilegee. Ndipo Haruni na Huri wakachukua jiwe wakamketisha Musa, na kila mmoja akashikilia mkono mmoja kuunyosha juu mbinguni, na Biblia inasema ndipo walipoweza kuwapiga Waamaleki na kuwashinda, kwa maana mikono ya Musa ilibaki imenyooshwa kwa kushikiliwa. Mkono mmoja umeshikiliwa na Huri, mkono mwingine umeshikiliwa na Haruni. Shujaa msalaba ainuliwe. Kutokana na jambo hilo sasa, kutokana na tukio hilo, Mungu alikasirishwa sana na taifa la Waamaleki. Akawa ameahidi, akawaambia wana wa Israeli, kwa sababu Waamaleki wamewatenda hivi, nitakuja kuwafutilia mbali juu ya uso wa nchi, hakutakuwa na kumbukumbu. Nitakwenda kufuta kabisa kumbukumbu ya Waamaleki wasiwepo. Sasa wakati wa Mungu ukawa umefika sasa. Inawezekana hata Waamaleki wenyewe walikuwa hawakumbuki kama wanapaswa kufutwa juu ya uso wa dunia. Na inawezekana hata wana wa Israeli wenyewe walikuwa hawakumbuki, lakini Mungu ni Mungu anayekumbuka. Sio tu anayekumbuka, anashika maagano. Akishaahidi kitu lazima akifanye. Haleluya. Kwa hiyo wakati ukawa umefika, miaka mingi imepita, kuangalia ni wakati gani hili jambo linakuja kutimizwa. Ni wakati Sauli amekuwa mfalme. Ndipo sasa Mungu anaona ni wakati mwafaka wa kutekeleza ahadi yake ya kuwafutilia mbali taifa la Waamaleki, kwa maana waliwatesa wana wa Israeli. Ndipo Samueli anakwenda kumweleza mfalme Sauli kwamba aende akawateketeze au akawaangamize kabisa, maana huo ndio mpango wa Mungu na ndilo kusudi la Mungu na ndiyo nia ya Mungu na ndiyo ilikuwa ahadi ya Mungu kwamba Waamaleki wasibakie hapa katika uso wa dunia. Unapoendelea kusoma hiyo Samueli wa kwanza sura ya 15, tunamwona mfalme Sauli kweli anakwenda, anachukua majeshi, anakwenda kwenye nchi ya Waamaleki. Anapofika kule, Biblia inatuambia kwamba anaangamiza baadhi ya vitu, baadhi ya watu. Haleluya. Kwa habari ya mifugo, akaangamiza ile mifugo ambayo ilikuwa ni midhaifu. Mifugo yenye vilema, mifugo yenye magonjwa, hiyo ndio akaangamiza ng'ombe na kondoo. Lakini wale ng'ombe walio wazuri na kondoo walio wazuri wanono hakuwaangamiza, akawabakiza. Licha ya hiyo, akambakiza na mfalme wa Waamaleki akiwa hai, mfalme aliyeitwa Agagi. Sauli akaona amemaliza kazi aliyotumwa na Mungu. Anarudi sasa. Anaporudi anakutana na nabii Samueli. Ndipo katika mstari wa 14, mstari wa 14 wa Samueli wa kwanza sura ya 15, Samueli anakutana na Sauli. Tunasoma hivi: Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia?
Yaani hapa katika mstari wa 14 Samueli ameanza kusikia, ha? Anasikia kilio cha kondoo, anasikia mlio wa ng'ombe. Anachokumbuka Samueli ni kwamba Sauli alitakiwa awe ameangamiza kabisa, kisisalie kitu chochote kumhusu Mwamaleki, yaani kusisalie kumbukumbu iwayo yoyote ya Waamaleki. Ndipo Samueli anashangaa, anasema maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu, ha? Na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Maana hakika hakupaswa kusikia nini? Kilio cha kondoo, hakupaswa kusikia mlio wa ng'ombe, maana hao wote walipaswa wawe wameangamizwa kwa maagizo ya Mungu kama alivyokuwa amemwagiza. Sasa mstari wa 20, Sauli anamjibu Nabii Samueli. Tunasoma Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 20. Sauli akamwambia Samueli, hakika, kuna neno hakika, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Haleluya. Ninakusomea tena Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 20. Maneno ya nani? Mfalme Sauli akiwa anamjibu Nabii Samueli anayeshangaa kwamba vipi, mbona nasikia nini? Mbona nasikia kilio cha kondoo? Mbona nasikia mlio wa ng'ombe? Maana yake ni nini? Sauli anasema, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Hebu zingatia hayo maneno, hakika na kabisa. Tunajifunza Kiswahili sasa. Zingatia hakika, anasema hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, alafu mwishoni anasema nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Sasa swali linakuja. Ni kweli Sauli alikuwa amewaangamiza Waamaleki kabisa? Yule mfalme alikuwa ni nani? Si ni mfalme wa Waamaleki? Ambayo ina maana ni nani? Ni Mwamaleki. Sijua msalaba inuliwe. Lakini Sauli anasema hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana na nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Sasa kama alikuwa amewaangamiza kabisa, na kama anavyodai kwamba ameitii sauti ya Bwana, sauti ya Bwana ilikuwa imesemaje? Sauti ya Bwana ilimtaka Sauli kuangamiza kila kitu cha Waamaleki, isibaki kumbukumbu yoyote. Lakini yeye amebakiza kondoo na ng'ombe na amembakiza mfalme Agagi wa Waamaleki akiwa hai, anamleta mbele ya Nabii Samuel. Shujaa msalaba inuliwe. Ndio maana leo taa ya miguu inakuuliza katika somo hili, ni kweli umewaangamiza Waamaleki kabisa? Ni kweli? Sasa kama ni kweli umewaangamiza Waamaleki kabisa alivyodai mfalme Sauli, Agagi aliachwa wa nini? Kwa nini Agagi hakuangamizwa? Kwa nini Agagi hakuuawa? Na maagizo ya Mungu yalikuwa ni wauawe wote walio Waamaleki, na sio tu watu, lakini viangamizwe vitu vyao vyote. Sauli akachagua, akamwacha mfalme akiwa hai, akaacha na kondoo na ng'ombe walio wazuri. Unaposoma hiyo sura niliyokuambia, ambayo ndio msingi wa hili somo, Sauli anamwambia Samueli kwamba hao niliowaacha, yaani kondoo na ng'ombe wanono nimewaacha kwa ajili ya kumtolea Bwana dhabihu.
Yaani Sauli anajifanya yeye ndio anayejua uhitaji wa Bwana wa dhabihu. Bwana si ndiye aliyesema angamiza kila kitu, iwe ni kondoo iwe ni ng'ombe, angamiza kila kitu. Sauli anasema amewaacha wale aliowaacha kwa ajili ya dhabihu. Yaani Mungu ana shida na dhabihu katika hilo. Haleluya. Mungu ndiye aliyeagiza angamiza kabisa. Lakini Sauli anajitetea kwa nabii Samueli akisema hawa nimewaacha kwa sababu ya dhabihu, nataka kuwatoa dhabihu kwa Bwana. Bwana yupi sasa ikiwa Bwana mwenyewe amesema angamiza kila kitu kisibakie chochote? Ndivyo yalivyo maisha ya watu wengi leo. Maisha ya watu wengi leo, Mungu anawaambia waangamize kabisa tabia zisizofaa, mambo yasiyofaa, wayaangamize kabisa. Mungu anatuagiza sisi watoto wake, eh? Anatuagiza sisi watoto wake. Anasema katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 16. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 16, Mungu anasema iweni watakatifu kwa maana mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Anaagiza Mungu utakatifu. Yeye alivyo mtakatifu anataka na sisi tuwe watakatifu. Watu wengi leo wanadai kwamba wamewaangamiza Waamaleki kabisa, kama alivyodai Sauli. Sauli alidai amewaangamiza Waamaleki kabisa. Lakini swali linakuja, kama alikuwa amewaangamiza Waamaleki kabisa, tena anatanguliza maneno yanayosema ule mstari wa 20, anasema hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana. Sasa mtu aliyetii sauti ya Bwana anamwachaje Agagi akiwa hai? Anaachaje baadhi ya kondoo na ng'ombe bado wakiwa hai wanampigia kelele Samueli? Shujaa msalaba inuliwe. Watu wengi leo wanadai wametii sauti ya Mungu. Tena wanasema hakika mimi nimetii sauti ya Mungu, nimeokoka. Ha? Ukisoma Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20, Yesu anasema nasimama mlangoni. Ufunuo 3:20, nasimama mlangoni ninabisha, yeye aisikiaye sauti yangu akafungua, nitaingia kwake, nitakaa kwake, mimi na Baba yangu tutafanya makao kwake. Watu wengi leo wanadai wameitii ile sauti ya Yesu, kama ambavyo Sauli alidai kwamba hakika nimeitii sauti ya Bwana. Na watu wengi leo wanasema wameitii sauti ya Yesu, wamejisalimisha kwa Yesu, wameokoka. Lakini swali taa ya miguu inauliza, ni kweli umewaangamiza Waamaleki kabisa? Ni kweli? Au wewe nawe ni yule Sauli? Maana maisha ya watu leo yamejawa na kina mfalme Agagi. Kuna mahali mtu ana Agagi wake hataki kumuua, hataki kumwangamiza, anaye, lakini bado anadai ameitii sauti ya Bwana. Anadai ameitikia sauti ya wokovu ya kumkiri Yesu, lakini ana Agagi wake amemhifadhi hai, huyo hamwangamizi. Shujaa msalaba inuliwe. Wako watu wengi leo wanadai wameitii sauti ya Yesu aliposema nagonga nabisha mlangoni, wanadai wameitii ile sauti, lakini mbona kuna kelele? Mbona kuna kilio cha kondoo bado? Mbona kuna mlio wa ng'ombe bado? Ikiwa kweli wewe unayenisikiliza na wengine ambao wataenda kusikia sauti hii, ikiwa kweli wanadai kwamba wameisikia sauti, wameitii sauti ya Mungu, Mbona bado kuna Agagi watu wanamkumbatia? Mbona bado kuna kelele za ng'ombe, kuna vilio vya kondoo, kuna milio ya ng'ombe kwenye masikio ya Mungu? Bado tu, Mungu anasikia. Ndipo Mungu anauliza kama alivyouliza nani? Samueli akimuuliza Sauli, eh? Maana yake nini hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia, maana yake nini? Ikiwa wewe ulitumwa kuangamiza, kama wewe kweli uliitii sauti ya Bwana ya kuangamiza Waamaleki kabisa, Mungu anauliza maana yake nini sasa eh? Hiki kilio cha kondoo kwenye masikio maana yake nini sasa huu mlio wa ng'ombe? Na maana yake nini huyo Agagi ambayo bado umemkumbatia yuko hai, naye alipaswa awe ameuawa huyo? Shujaa wa msalaba inuliwe. Unajua katika ili tukio la Samueli wa kwanza sura ya 15, yule Agagi ilibidi auawe na nani? Na nabii Samueli. Utakaposoma hiyo sura ya 15 yote inakoishia, Samueli ilibidi achukue panga amkatekate yule mfalme Agagi, na Sauli akiwa anaangalia. Sauli aliyetumwa kazi ile akadai yeye ameitii sauti ya Bwana, lakini alimwacha Agagi hai. Sauti inapoendelea kuongea na wewe ikikuuliza ni kweli umewaangamiza Waamaleki kabisa, yamkini unaye Agagi wako, unadai umeokoka, lakini mahali fulani tukiangalia kuna Agagi. Mungu akiangalia unaye Agagi ambaye hujamwangamiza bado. Unajua Agagi ni mfalme. Sifa ya mfalme ni mtawala. Unaye Agagi anayetawala maisha yako, huku ukijidanganya na ukimdanganya Mungu na ukiwadanganya watu, ukimdanganya mchungaji wako kwamba wewe hakika umeitii sauti ya wokovu, umeisikia sauti ya wokovu, umeangamiza kabisa Waamaleki. Lakini tukikuchungulia, Mungu akikupiga darubini anakuta una Agagi bado yuko hai, umemkumbatia, utaki kumuua huyo. Shujaa msalaba inuliwe. Bado kuna kelele, kuna vilio vya kondoo kuna vilio vya ng'ombe, lakini unasema nimeitii sauti, tena hakika nimeitii sauti ya Bwana, nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ndipo leo taa ya miguu inauliza, hivi ni kweli umewaangamiza Waamaleki kabisa? Huyo mfalme Agagi ambayo bado anatawala maisha yako, mbona bado unaye? We mbona bado ni mwanga? Mbona we bado mchawi? Mbona hutaki kuacha uchawi? Nasema wachawi wapo na tunawajua makanisani humu sasa hivi wachawi wapo, lakini wanasema nini? Wao hakika wameitii sauti ya Mungu, wameokoka. Na uchawi je? Agagi uchawi mbona bado unaye, hutaki kuacha uchawi? Wapo mpaka mashemasi makanisani, wazee wa kanisa wapo, bado wana Agagi anayeitwa uchawi, anaitwa ushirikina, lakini wanasema hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nimeokoka. Nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Hujaangamiza Waamaleki kabisa, umeangamiza kwa sehemu. Mbona Agagi uchawi unaye? Shujaa msalaba inuliwe. Haleluya. Hiyo ni taa ya miguu inauliza leo, ni kweli umewaangamiza Waamaleki kabisa? Yuko mtu mmoja alikwenda kwa huyu mtumishi ambaye mara nyingi mwisho wa kipindi huwa ninataja namba zake kwamba ukihitaji kufunguliwa umpigie huyo. Alikwenda kwa huyu mchungaji Akulina akasema, mtumishi Akulina, mimi nimekuja. Alikuwa mama mmoja hivi, nahitaji huduma ya kufunguliwa, naona mapepo yananitesa sana, na nimeshaenda kwenye mikutano mingi, na nikihudhuria tu mkutano wa Injili lazima mapepo yatalipuka, yatanigaragaza pale. Mimi huwa naamini kwamba yametoka, lakini nikirudi nyumbani nagundua kwamba mapepo yale bado yapo. Na kwa mfano nikienda kwenye tukio lingine ambapo Injili inahubiriwa bado yatalipuka. Sasa nimekuja kuomba msaada kwako, huduma ya kufunguliwa, ili hii kazi ya kila siku na kwenda kwenye mikutano na gazagazwa na mapepo, mimi nimechoka. Kwa naomba unifanyie huduma ya kufunguliwa.
Mchungaji Akwilina akamwambia hakuna shida, huduma tutaifanya, tumeitwa kwa ajili ya hilo. Akasema lakini yule mtu akasema, lakini mtumishi wa Mungu, na kuomba katika kunihudumia kuna pepo ambalo sitaki ulitoe, hilo usiliondoe, usilikemee kabisa hilo. Agagi wake shujaa msalaba inuliwe. Asa mchungaji Akwilina akashtuka kidogo, akauliza kuna pepo hutaki nitoe, una maana gani? Akasema tena hakusema pepo, kuna kapepo kangu, eti anamiliki, kuna kapepo kangu ambako sitaki ukatoe kwa sababu kananisaidia sana. We kemea hayo yote, mapepo yote kemea yatoke, lakini hako naomba uniachie, usikatoe. Mchungaji Akwilina akamuuliza, mimi sio kama kuna pepo na kapepo na lipepo, mimi najua mapepo. Naposoma Waefeso 6 pale nakutana na neno mapepo, sijakutana na kapepo au lipepo. Shujaa msalaba inuliwe. Ehe, hako kapepo ambako hutaki kaondolewe ni kapepo gani? Akasema kapepo ka uzinzi naomba usikatoe, kananisaidia. Shujaa msalaba inuliwe. Huyo ni mtu anasema ameokoka, ila anateswa na mapepo, ila anapotaka kufunguliwa anasema hiyo pepo la uzinzi lisiondolewe. Ye mwenyewe anasema kapepo ka uzinzi msikaondoe. Mtumishi Akwilina akamuuliza kasiondolewe, naye akaenda kwa lugha yake hiyo hiyo, kasiondolewe. Akasema yaka kananisaidia. Wewe si unaona najenga ile nyumba sasa hivi karibu na Ezeka, ni yako kapepo ndio kananisaidia. Unaona nasomesha wale watoto, unafikiri nasomeshaje? Ni hako kapepo. Kwa hiyo haka wacha kabaki, hayo mengine wewe yaondoe, lakini haka acha. Yaani huyo ndo Agagi wake. Shujaa msalaba inuliwe. Watu wanasema wameitii sauti ya wokovu, lakini kumbe wana Agagi. Na nilikwambia sifa ya Agagi ni mfalme, na tabia ya mfalme ni mtawala. Anatawala maisha yako. Mtawala, mfalme kazi yake ni kutawala. Mfalme amewekwa kutawala. Kwa hiyo Agagi atakutawala. Huwezi kuwa na maamuzi binafsi. Yaani unajiamulia tu kufanya mambo bila kibali cha mfalme, haiwezekani. Kwa hiyo unaona kwamba Agagi akiwa mfalme anakuamuru wewe, anakuamuru wewe, anakuamulia wewe nini ufanye na nini usifanye. Shujaa msalaba inuliwe. Ndipo taa miguu inauliza, hivi ni kweli umewaangamiza Waamaleki kabisa? Angalia huo ushuhuda niliokupa. Watu, huyu mama alikuwa anadai ameokoka ila anateswa na mapepo, ila anakuja kuomba huduma ya kufunguliwa. Anasema yakemea mapepo yote isipokuwa lile la uzinzi liachwe. Huyo ndio Agagi wake. Na ndizo kelele Mungu anaendelea kusikia. Watu wanasema wameokoka, watu wanasema hakika wameitii sauti ya Mungu, wameitikia kuokoka, lakini mbona bado Mungu anasikia kilio cha kondoo? Mbona bado Mungu anasikia kilio cha ng'ombe? Ng'ombe wanalia, kondoo wanalia, uzinzi unapiga kelele, na watu wanasema hakika nimeitii sauti ya Mungu na nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Kama umewaangamiza Waamaleki kabisa, Agagi anafanya nini sasa kwenye maisha yako? Na kama umesema hakika umeitii sauti ya Mungu, ni nini maana yake basi hicho kilio cha kondoo kinachoendelea kusikika masikioni mwa Mungu na hata masikioni mwa watu? Ni nini maana yake basi huo mlio wa ng'ombe unaendelea kusikika masikioni mwa Mungu na hata kwenye masikio ya watu? Shujaa msalaba inuliwe. Je, ni kweli umewaangamiza Waamaleki kabisa? Ni kweli eh? Sasa kuna kelele, kuna kilio cha ng'ombe, kuna kilio cha kondoo kinaendelea kusikika, lakini watu bado wanasema hakika wameitii sauti ya Mungu, wameokoka. Hakika wameitii sauti ya Yesu akibisha kwenye milango ya mioyo yao, wakamfungulia akaingia. Hakika. Na wanadai wamewaangamiza Waamaleki kabisa. Sasa kama umewaangamiza Waamaleki kabisa, eh? Kama umewaangamiza Waamaleki kabisa, masengenyo yanatoka wapi?
Mbona bado wewe ni msengenyaji? Tumeangalia pale kwamba kuna wengine bado ni wachawi, lakini wanasema wamewaangamiza Waamaleki kabisa. Makanisani humo wachawi ni wengi. Nina ujasiri wa kusema kwa sababu nawajua wachawi, tena wana vyeo. Na tabia moja wachawi huko makanisani wanakuwa na vyeo vikubwa, lakini ukiwauliza wanasema wao hakika wameitii sauti ya Mungu, wameokoka na wamewaangamiza Waamaleki kabisa, lakini wanaagagi wao na kelele zinaendelea kusikika, vilio vya kondoo na vilio vya nani, vya ng'ombe vinaendelea kusikika. Shujaa msalaba ainuliwe. Sasa taa ya miguu ikawa inasema hivi, kama kweli unasema hakika umeitii sauti ya Bwana na kwamba umewaangamiza Waamaleki kabisa, mbona bado unasengenya? Mbona bado wewe ni mtu wa fitina, unafitinisha watu? Mbona wewe bado una habari za uzushi? Yaani unapenda kuzusha mambo. Hizo ndizo kelele sasa. Vilio vya kondoo hivyo vinasikika masikioni mwa Mungu. Vilio vya ng'ombe bado vinasikika, lakini watu wanasema wameangamiza Waamaleki kabisa. Shujaa msalaba inuliwe. Wewe kama kweli umeitii sauti ya Mungu na unasema umeangamiza Waamaleki kabisa, mbona bado ni msingiziaji? Mbona bado unasingizia watu mambo ambayo hawajafanya? Mbona bado ni muongo? Mbona unaongea uongo? Wewe kama kweli umeitii sauti ya Bwana na kama kweli umeangamiza kabisa Waamaleki, mbona bado ni muongo? Mbona bado ni mdanganyifu? Mbona bado ni mzinzi? Uzinzi umezagaa makanisani, uzinzi wa kutisha huko makanisani, watu bado ni waasherati. Wewe kama kweli umeitii sauti ya Bwana, mbona Agagi uzinzi bado unaye? Mbona Agagi uasherati bado unaye? Na hivi vitu vinapiga kelele, ndio hizo kelele za kondoo na ng'ombe, vilio vya kondoo na ng'ombe bado vinasikika, lakini watu wanadai kwamba wameangamiza Waamaleki kabisa. Agagi uzinzi yupo, Agagi uasherati yupo, Agagi uongo yupo, Agagi masengenyo yupo. Watu wana kiburi. Wanasema wameitii sauti ya Bwana. Umeitii sauti ya Bwana na kuangamiza Waamaleki kabisa. Kiburi kinatoka wapi? Majivuno yanatoka wapi? Husuda na wivu vinatoka wapi? Shujaa msalaba ainuliwe. Kupinga maagizo ya Mungu. Watu wanapinga maagizo ya Mungu, lakini wanasema wamemtii sauti yake. Wanasema hakika tumeangamiza Waamaleki kabisa. Lakini watu leo wanapinga tena ndani ya kanisa, wanapinga maagizo ya mipango ya Mungu. Watu leo wanasema ushoga si tatizo. Watu leo wanatumia njia isiyokuwa ya asili ambayo Mungu hakuwahi kuruhusu na hata kaa ruhusu. Maana kama hiyo njia ambayo ni kinyume na maumbile, kama Mungu ingekuwa akaya ruhusu, hangechoma Sodoma na Gomora. Lakini haya mambo leo yako kwenye kanisa, yako kwenye makanisa, watu wakidai kwamba hakika wameitii sauti ya Bwana, wameokoka. Yako kwenye kanisa leo watu wakidai kwamba wameangamiza Waamaleki wote. Kama umeangamiza Waamaleki wote, ulawiti unatoka wapi? Ushoga unatoka wapi? Matumizi ya njia isiyokuwa ya asili katika tendo la ndoa yametoka wapi? Mbona Agagi bado yupo? Mbona bado kuna kilio cha kondoo kwenye masikio ya Mungu? Mbona bado kuna kilio cha ng'ombe kwenye masikio ya Mungu? Na mnadai kwamba mmeangamiza Waamaleki kabisa. Taa miguu inauliza, ni kweli umeangamiza Waamaleki kabisa? Kama umeangamiza kabisa hayo mambo haya, kwa nini haya yote yanaendelea katika kanisa? Shujaa msalaba inuliwe. Utasema Sabina, wewe unajuaje? Iko hivi. Tuliwahi kuwa na semina, nilialikwa mahali, sio ni semina, kongamano sijui waliita.
Ambalo lilihusisha viongozi wakubwa, viongozi wakubwa tu, maaskofu na wasaidizi wao walikuwa wakihudhuria lile kongamano. Lilikuwa la siku tatu, wao na wake zao. Kama kuna kazi ambayo tuliona ni ngumu katika lile kongamano ni kuhudumia wake za watumishi wale, wake za maaskofu, wake za wachungaji, wakija kutuuliza sisi tulienda kuhudumu kwenye semina, watumishi tusaidieni, tunafanyaje? Waume zetu wanataka njia isiyokuwa ya asili. Ndoa hizi zinakuwaje sasa? Sisi tunachojua ni kwamba hiki ni kinyume na Mungu, ni kinyume na mpango wa Mungu, ni kinyume na agizo la Mungu, ni kinyume na sheria za Mungu. Lakini hawa ni waume zetu, hawakuwa watu wawili au watatu, ni wamama wa kutosha idadi, wanalalamikia tendo la ndoa, waume zao hawataki njia ya asili. Hilo ni kanisa linalosema hakika wameitii sauti ya Mungu, wameokoka, wao ni watumishi wa Mungu, ndio wanasimama kwenye madhabahu, wanasema wanalinena neno la Mungu, lakini wanapolinena neno la Mungu wanaye Agagi. Wanapolinena neno la Mungu kuna kelele, kuna vilio vya kondoo kwenye masikio ya Mungu, kuna vilio vya ng'ombe kwenye masikio ya Mungu. Hawa watu wamebadilisha matumizi ya asili, wanatumia matumizi ambayo Mungu alishaamua kuichoma Sodoma na Gomora. Shujaa msalaba inuliwe. Taa miguu inauliza, kama ni kweli kama ni kweli umeangamiza Waamaleki kabisa, kwa nini haya mambo yanaendelea? Kwa nini kuna huyu Agagi ambaye Agagi ni mfalme? Kwa nini unatawaliwa na ushoga? Kwa nini unatawaliwa na ulawiti? Kwa nini unatawaliwa na usagaji? Kwa nini unatawaliwa na mambo hayo, kama kweli wewe umeangamiza kabisa Waamaleki? Shujaa msalaba inuliwe. Mungu aliagiza katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, Biblia inasema akawabarikia baada ya kumuumba mtu mwanamume na mwanamke, akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Sasa hii habari ya ushoga, watu wanazaaje? Watu ndoa za jinsia moja, watu wanaoana, sielewi kama inakuwa ni kuoana, maana hata napata ukakasi namna ya kulisema. Mwanaume na mwanaume wanapofunga ndoa unasema wameoana, si wamefanya nini? Haya, Mungu aliagiza watu wazae na kuongezeka, lakini leo ndani ya kanisa kuna mwanaume anafunga ndoa na mwanaume. Juzi juzi ilikuwepo pale kwenye mtandao, alafu eti wote wana vyeo vya kanisa, mmoja ni mchungaji, mwingine ni askofu. Kelele za kondoo, vilio vya ng'ombe, Agagi amebaki, lakini watu wanasema hakika tumeitii sauti ya Mungu. Watu wanasema tumeangamiza Waamaleki kabisa. Umeangamiza Waamaleki kabisa, haya mambo yanatoka wapi? Shujaa msalaba inuliwe. Kama umeangamiza Waamaleki kabisa, mbona bado wewe ni mtu mwenye midomo michafu? Mbona bado wewe unaruhusu ndoa, watu wanafunga ndoa mara mbili? Mitara imejaa leo makanisani. Watu wanaamua kumwacha mke huyo anaenda kuoa mwingine umo umo, na viongozi wa dini wanarasimisha wanatoa kibali. Kwani neno limebadilika hivi? Biblia imeandikwa upya? Haijaandikwa upya. Neno linasema amwachaye mkewe akaoa mwingine anazini. Hilo ni andiko milele, kwa sababu hiyo ni Mungu anaongea. Lakini leo viongozi wa dini wana ujasiri wa kuwafungisha watu ndoa ambao tayari wana ndoa zingine. Agagi, kama kweli mmeitii sauti ya Mungu na kama kweli mmeangamiza Waamaleki kabisa, mnasema mliongozwa sala ya toba na sasa mmeokoka, mnahubiri wokovu, Agagi anafanya nini kwenye maisha? Ni nini basi maana yake? Kilio cha ng'ombe na kilio cha kondoo, nini maana yake? Ikiwa Waamaleki wote waliangamizwa, kama waliangamizwa kweli, hatupasi kumwona Agagi akiishi.
Kama waliangamizwa kabisa sawasawa na agizo la Mungu, hatupasi kusikia kelele za kondoo wala vilio vya ng'ombe, hatupasi kusikia. Shujaa msalaba inuliwe. Kama kweli umeangamiza Waamaleki kabisa, maana kuna neno kabisa kabisa, mbona bado unadhulumu eh? Mbona bado watu wanadhulumu wenzao? Mimi naita ni dhuluma. Mtu anakuja anasema ana shida, anahitaji maombezi, unamwambia yule mtu kalete pesa kiasi kadhaa na ole wako zikipungua, unaweka na ole. He, hivi Yesu ndivyo alihudumia watu? Aliwaambia ole wasipoleta sadaka hata wahudumia. Hizo ni kelele za ng'ombe na kondoo. Huyo ndio Agagi huyo. Dhuluma. Kwa nini unadhulumu watu? Mtumishi wa Mungu, unaitwa mtumishi wa Mungu, kwa nini mnadhulumu watu? Hakuna mahali popote Biblia inasema watu wafunguliwe, watu wapewe huduma za kufunguliwa kwa kulipa pesa. Huyo ni Agagi anasumbua kanisa. Lakini bado watu leo wanasema nini? Hakika wameitii sauti ya Mungu na kwamba wameangamiza Waamaleki kabisa. Kama umeangamiza Waamaleki kabisa, inakuwaje leo unadhulumu watu? Kama umeangamiza Waamaleki kabisa, shujaa msalaba inuliwe. Maana unaposema unaunga mkono tabia hiyo, na imeshaenea sana, na ninajua taa ya miguu nimejitengenezea maadui wengi kwa kuhubiri kinyume na wao wanachofanya. Ninahubiri kinyume na wanachofanya wao, lakini ninahubiri sawa sawa na neno la Mungu. Shujaa msalaba inuliwe. Yesu alisema mmepata bure, toeni bure. Nikuhakikishie tu kwamba ikiwa utasimama katika nafasi yako ya utumishi ulioitiwa, utume ulioitiwa, huna haja ya kukamua pesa kwa watu kwa kupitia maombezi. Huna haja. Wewe wahudumie hao watu bila kuwakamua. Mimi naita kukamua, bila kuwakamua watu pesa. Wewe wahudumie. Ulipata bure hicho kipawa, toa bure. Mungu atakutana na wewe kwa namna ambayo utashangaa. Kwa taarifa yako, hiyo pesa unayokamua watu ni ndogo mno kuliko ambayo Mungu alikuwa amekuandalia ukiwa unafanya inavyotakiwa. Niliwahi kuona jambo la kusikitisha. Mtumishi fulani ametoka huko alikotoka, ana rafiki yake naye mtumishi wao wanaalikana, huyu anaenda kwa yule kwenye kanisa la yule anafanya huduma, na yule naye anaenda kwa yule. Sasa yule mmoja siku hiyo, wakati huo hiyo wiki ikatangazwa kwamba yuko mahali fulani anafanya huduma. Unajua ratiba ilikuwa kwamba asubuhi saa 3 mpaka sijui saa 7 ni ushauri wa mtu mmoja mmoja binafsi. Alafu ikifika saa 10 ndio yule mtumishi anasimama kufundisha neno la Mungu au tuseme kuhubiri. Kilichonisikitisha ni hilo liagagi nililoliona na kelele za kondoo na kelele za vilio vya ng'ombe. Mtu akifika mbele ya yule mtumishi, yule mtumishi alikuwa anaangalia haraka haraka, hasa kwa wamama, anaona kuna amevaa mkufu wa dhahabu, anamwambia vua huo mkufu weka hapa, vua hizo herini weka hapa, dhahabu. Yaani kulikuwa kumetandikwa kabisa kitambaa pale cha kukusanyia mikufu ya dhahabu na herini za dhahabu, eti ndipo waombewe. Shujaa msalaba inuliwe. Anawaombea, wakishavua ile dhahabu wameiweka pale. Anapomaliza kuhudumiwa mtu anasema sasa mtumishi, vipi sasa vitu vyangu? Anasema hivi sio vyako, ulishavisalimisha kwenye madhabahu. Ninyi hivi Yesu aliwahi kumvua mtu dhahabu ili amhudumie, ili amfungue? Watu wanasema hakika wameitii sauti ya Mungu, wanasema wamewaangamiza Waamaleki kabisa, lakini hayo ndiyo wanaoyafanya. Bado Agagi yupo, kelele za kondoo zipo, vilio vya ng'ombe bado vipo, dhuluma inaendelea katika mwili wa Kristo. Hivi ni kweli tumeangamiza Waamaleki kabisa? Ni kweli umeitii sauti ya Mungu?
Unapoendelea na mambo kama haya? Shujaa msalaba inuliwe. Watu wanadai kama alivyodai Sauli, wanatumia maneno mawili ya kuweka uzito: hakika nimeitii sauti ya Mungu. Mtu anasema hakika nimeokoka, hakika mimi nahubiri injili ya Yesu Kristo na nimeacha dhambi kabisa. Umeacha dhambi kabisa, umeachaje? Mbona bado unadhulumu? Mbona bado unafanya mambo ambayo yako nje, tena sio nje, yako kinyume na huo wokovu unaodai kwamba umeokoka? Shujaa msalaba inuliwe. Kuna udanganyifu wa kutisha, kuna wizi wa kutisha, dhuluma za kutisha, kama nilivyokwisha kusema, uasherati. Watu hawaangalii tena kwamba Mungu ameagiza nini katika waraka wa Petro ile nimesha kusomea, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 16. Mungu anasema iweni watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Shujaa msalaba inuliwe. Watu hawameweka kando utakatifu, tena wanauweka kando utakatifu huku wakisema utakatifu hauwezekani. Nani amesema utakatifu hauwezekani? Mungu hawezi kuagiza kitu ambacho hakiwezekani. Mungu sio dhalimu. Mungu anapoagiza iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, maana yake ni kwamba utakatifu unawezekana. Lakini watu wamemshikilia huyo Agagi, wakiendelea kuwapotosha watu. Wanaendelea kuwapotosha watu, wanaambia nyinyi msidanganyike, utakatifu hapa duniani hauwezekani. Kwa hiyo mnamfanya Mungu kuwa ni muongo. Watu wanaendelea kuishi kwenye maisha ya dhambi, wanasababisha watu wengine waendelee kuishi maisha ya dhambi, wakiwadanganya kwamba eti utakatifu hauwezekani. Mungu ninayemfahamu mimi, ninayemhubiri kwenye taa ya miguu, sio Mungu ambaye ni dhalimu. Aliposema iweni watakatifu, maana yake utakatifu unawezekana. Hawezi kuagiza kitu ambacho hakiwezekani. Lakini watu wanabadilisha kweli ya Mungu ili iendane na tamaa zao. Shujaa msalaba inuliwe. Unaposoma Zaburi ya 16 unakuta nini? Zaburi ya 16 mstari wa 3. Zaburi ya 16 mstari wa 3. Biblia inasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Shujaa msalaba inuliwe. Sasa wewe na Agagi wako huyo, wewe na hivyo vilio vyako vya kondoo, wewe na vilio vyako vya ng'ombe, unaendelea kudanganya watu kwamba utakatifu duniani hauwezekani katika maisha haya, ni mpaka uwe umekufa ndio huko utatangazwa kuwa mtakatifu. Hilo liagagi na liuawe. Taa ya miguu leo inaua au maagagi. Si Samueli alichukua panga akamkata Agagi? Leo taa ya miguu inakatakata hilo liagagi la uongo kama huo unaopotosha watu. Sasa Mungu hapa anaposema kwamba watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao, anamaanisha watu gani? Si wako duniani? Sio wako makaburini, wako duniani. Hao ndio walio bora. Mungu anawaona hao kuwa ni nini? Ndio walio bora, kwa sababu bado wanaendelea kuwepo juu ya uso wa dunia wakiishindania imani. Shujaa msalaba inuliwe. Unaposoma kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 15 mstari wa 30 na wa 31. Ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu, kwamba niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi, na tena huduma yangu niliyo nayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu. Paulo hapa anazungumza kwamba huduma yake ikubalike kwa watakatifu.
Sasa unadhani alikuwa anazungumza habari ya watu walioko makaburini wameshazikwa waanze kuikubali huduma ya Paulo? Watakatifu wako duniani na Mungu anajivunia wale watakatifu ambao wako juu ya uso wa dunia wakishindania utakatifu wao. Shujaa msalaba ainuliwe. Halafu wewe na liagagi lako unahalalisha tena, unawashawishi na watu wengine unawapotosha waamini kwamba hakuna utakatifu katika maisha haya. Ninakwambia utakatifu upo, ninakuhakikishia utakatifu upo. Mungu hawezi kuagiza kitu kisichowezekana. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu na Sostene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Utakatifu. Anasema hapa Paulo, walioitwa wawe watakatifu pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana. Halafu wewe unaendelea kupotosha watu, unasema utakatifu katika maisha haya hauwezekani. Mungu ataagizaje kitu ambacho hakiwezekani? Shujaa msalaba ainuliwe. Ninakumbuka kuna siku tulifundisha sana kuhusu na tukatoa maandiko mengi kuhusu nini? Watakatifu, kwamba wapo duniani na utakatifu uko duniani, na ndio maana Mungu anaagiza watu wawe watakatifu. Lakini pamoja na Mungu kuagiza watu wawe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, Mungu bado anasikia vilio vya kondoo, bado anasikia vilio vya ng'ombe, bado anaona watu wamekumbatia maagagi yao, wamekumbatia maagagi yao. Wengine wanasema ni watumishi wa Mungu lakini ni wazulumaji. Wengine wanasema ni watumishi wa Mungu lakini ni wezi. Unaelewa wezi? Wezi kabisa, wanaiba, wanaibia watu. Agagi huyo lazima leo taa miguu mkatekate. Agagi siliishia Samuel kumkatakata, tunamkatakata huyo Agagi. Haiwezekani watu wanadanganya, wanasema hakika nimeitii sauti ya Bwana na nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Taa ya miguu inakuambia hivi, kama ni hakika umeitii sauti ya Bwana na kama kweli umewaangamiza Waamaleki kabisa, basi huyo Agagi umkatekate, umuue, umwangamize, kwa sababu ndio agizo la Mungu, angamiza kila kitu. Agizo la Mungu ni kuangamiza kila dhambi, ni kuacha kila dhambi. Agizo la Mungu ni kuacha kila uovu. Tena anasema alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Agizo la Bwana ni kuacha kila aina ya uovu. Agizo la Bwana ni kuacha kila aina ya dhambi. Agizo la Bwana ni kuacha kila aina ya machukizo. Lakini mbona umebakiza Agagi? Mbona bado kuna kelele za kondoo na kelele za ng'ombe? Kama hakika umeitii sauti ya Bwana na umewaangamiza Waamaleki kabisa, tusimwone Agagi kwako na tusisikie kelele za kondoo wala vilio vya ng'ombe. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hicho kilikuwa ni kipindi cha Taa ya Miguu, kipindi ambacho huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Kipindi hiki kinakujia mara mbili kwa wiki, Ijumaa na Jumatatu, saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake kusikiwa siku hizo hizo saa 4 usiku mpaka saa 5 usiku. Tunakukaribisha Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Kila siku ya Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya kujifunza mafundisho ya neno la Mungu, kujibu maswali ya kibibilia papo kwa papo, na pia tutakufundisha namna ya kujisimamia katika maombi. Na utume wetu Mispa, mtu akija na hitaji lake hatumfuniki na blanketi la maombi tukaanza kumwombea. Utume wetu ni kumfundisha mtu neno la Mungu linalohusiana na eneo analohitaji maombezi. Kwa hiyo huwezi tu ukafika pale ukasema niombeni nina shida hii na afu tukaanza kukuombea. Hatujaitwa kinamna hiyo. Utaeleza shida yako, tutakufundisha neno la Mungu ambalo linahusika katika hiyo shida yako. Uhakika tunaokupa Mispa ni kwamba hakuna changamoto ambayo mwanadamu anaipitia duniani ambayo Biblia haina majibu. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo lazima tukufundishe kwanza neno la Mungu. Kama ni ugonjwa, tutakufundisha neno la Mungu linasemaje kuhusu ugonjwa. Kama ni tatizo la aina gani la kimahusiano la katika familia, Biblia inayo majibu. Lazima tukufundishe kwanza neno la Mungu katika hilo eneo. Shujaa msalaba inuliwe. Na ushuhuda nilio nao ni kwamba watu wengi baada ya kufika Mispa wakaeleza matatizo waliotaka kuombewa, tukawafundisha neno la Mungu, hawakuhitaji tena maombezi. Shujaa msalaba inuliwe. Shujaa msalaba inuliwe. Huo ndio utume tulionao. Hatufanyi kuwafunika watu mablanketi ya maombi. Lazima walielewe neno la Mungu, lazima waelewe kibibilia lile tatizo limetokana na nini. Hakuna daktari aliyesoma vizuri duniani ambaye atakutibu bila kujua chanzo cha ugonjwa wako. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo karibu sana Mispa katika siku hiyo ya Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana utapata kuhudumiwa namna hiyo. Na kama unahitaji maombezi ya kufunguliwa katika vifungo mbalimbali, basi mpigie mtumishi wa Mungu Aquilina katika namba zifuatazo: 0656 250 899 au 0767 330 388. Ninakukumbusha kununua kitabu nilichoandika kinaitwa Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji. Kitakusaidia. Kinapatikana Morogoro, Posta Kuu, kwenye duka la vitabu nje pale, na pia barabara ya Kitope inayoelekea polisi na uwanja wa Jamhuri, kwenye duka linaitwa Mwabi Stationaries ambalo liko katika jengo la shirika la Nyumba ya Taifa, ghorofa ya chini. Utakipata pale, utawakuta watumishi wa Mungu Mwidete, Ipiana, Shabani, watakuhudumia vizuri sana. Usikose kupita Mwabi Stationaries. Hata kama uko mjini hununui kitabu kile, we pita Mwabi Stationaries, kuna kitu utapata. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tukikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka Morogoro, Tanzania, ni msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza pamoja na mimi uliyekuwa naye hewani Sabina Gereja, tukisema kwa heri.
Neno lako ni taa ya miguu.